Tatizo Simba kusha hankweli. Maana saa hii tutaweza labda na waganga na waalimu ndio tutaweza labda kupambana nao la at least kidogo. Yanga imetiki kazi kwenu, mavi yatiki wapi? Hawana shida mpaka kwa choo. Hamna lolote hapa. Samatta wabongo jamani, punguzeni jazba na nkweli wabongo sie twatukana. Yule Samatta alinyimwa pasi na yule Grerishi, sijui Grerishi tulimtukana maneno ya Kiswahili mpaka akajua tena.
Jirani
Bwana Antonio Mjenzi.
Bwana Haji Mnara.
Mpumbavu litamke hilo jina kwa ufasaha.
Kwanza vipi ishe wangu uko peke yako?
Siku hizi sina kucheza naye, maana mtani umekuwa kama mke mtalaka.
Te ambiwa kwamba mimi nimekuwa mwanamke ambaye sasa sina bwana, nangoja mtu akuniposa.
Na siku hizi bwana, we hadhi yako ni wale wakina Mtibwa. Hadhi yako ni wale bwana wakina Kagera.
Akina Namungo
Huyo ufikia hata kidogo.
hata Azam pia,
Hakukalisha hata kwenye bomba.
au ndo yale mapenzi baskeli kaa bomba la mbele dia.
Nikupige mabusu na kuheshimu.
Ifike sehemu tuheshimiane. Mimi mtu mzima mwenzako na walielewa hilo.
Ndiyo bwana.
Tumetoka mbali, sijawahi kukuvuruga zamani.
Ya nasemaga yaliyopita si ndwele twaganga ajayo.
Au ndo yale mavi ya kale hayanuki.
Una maana gani?
Sasa nakwambia mavi ya kale ukiyatibua yananuka. Sasa mimi nishatibuka, nanuka upya. Nakwambia kwanza nina hela.
Nalifahamu.
Nina kocha.
Na bila kusahau unapaka wapanda mipira.
Hilo ninajua limekuuma.
Dole.
Ala. Haya, mimi si radhi yako nishakubali. Radhi yako Namungo Azam. Haya, haupo nao hapo, piga nao story.
Wale sio type yangu. Kwa sasa wakae mbali kidogo.
Nasema wewe mbinafsi nani?
Kwa hiyo imekuuma.
Wewe mbinafsi. Nasema hilo nani? Mwanga. Waombea wenzako wafungwe ndio wewe mafanikio yako yapate. Wewe mbinafsi.